Nimekuita hapa kunywa hii dawa kwenye kikombe. Ninywe dawa? Dawa gani mama? Na kwa nini ninywe hii dawa? Inasaidia nini? Na ni dawa ya nini? Unajua wewe mtoto ni mkorofi sana. Ina maana huoni dawa hapo kwenye kikombe nimeweka hapo au? Kunywa hiyo dawa inasaidia mwanamke mjamzito. Kwa mila zetu sisi lazima unywe dawa. Hii dawa itakusaidia wewe na mtoto, itakukinga na wabaya, maadui ili uweze kujifungua salama. Ndio maana ya hii dawa. Nadhani umenisikia. Ke? Mama, mi siwezi kunywa dawa kwa kweli. Na dawa ni ya nini? Maana mi sijaambiwa kama nina mimba. Kwa nini mnaniambia ninywe dawa? Wewe, mimi sio mtoto, umenisikia? Nimekwambia kunywa dawa. Wewe ni mjamzito au nafikiri sikuoni? Mi sijui kama mimi ni mjamzito. Kwa hiyo hawezi tu kunilazimisha kwamba mimi ni mjamzito na kuniambia ninywe dawa. Na siwezi kunywa dawa yoyote ile, hasa za kienyeji waga situmii kabisa. Hata hivyo kama ni kunywa dawa, nitamsubiri mume wangu. Atanipa maelekezo kuhusu dawa. Kwa sasa sitaweza kunywa dawa yoyote ile. Na wala mimi sijaambia mtu kama ni mjamzito. Unajua wewe binti, mwanangu alifanya sana makosa kukuoa wewe. Yaani unajikuta ni mjuaji, kila kitu unajua. Sasa mimi ni mtu mzima na nimeshakuona ni mjamzito, unakataa nini? Unakataa nini au unafikiri mimba inarudi nyuma? Hiyo mimba itaonekana tu. Na ndio umeshakataa kunywa dawa. Sijui utazaa mtoto wa design gani wewe. Wifi, wacha kujidewe ni mjuaji. Kunywa hiyo dawa ni muhimu. Kwani hujui mila na desturi? Hata kama umetokea kijiji kilichofuata, lakini nadhani unaijua mila na desturi zetu. Mwanamke mjamzito unatakiwa unywe dawa. Nakuheshimu sana wewe. Unajua nakuheshimu. Sitaki kabisa uingilie hili swala. Dawa gani? Na nani amemwambia kwamba mimi ni mjamzito? Nani kaambia kwamba mimi ni mjamzito? Hivi nyinyi mnaota au? Mnatamani mtoto eh? Atapatikana tu siku moja, lakini sio kwa mipango yenu nyie. Halafu hata nikiwa mjamzito siwezi nikanywa dawa za kienyeji. Situmii kabisa hizo dawa na sijawahi. Hasa kama nimezaliwa kijijini sijawahi kutumia dawa za kienyeji. Kwa hiyo naomba mniache. He, wifi, kwani tumekukosea nini? Mbona unaniongelesha vibaya na unamjibu mama vibaya bila kuogopa? Sio vizuri. Mama ni mama mkwe wako, lakini huna adabu kabisa. Ona unapompandishia sauti. Tunakupa tu shauri. Sasa unakataa nini kama wewe sio mjamzito? Na kati unaonekana kuta unatapika na kulalala ndani tu. Wewe ni mjamzito japokuwa mnatuficha. Jamani. He? Kulikoni? Mbona mnanikabia kooni? Mimba mmenipa nyinyi? Sitaki kabisa, sitaki. Na sinywi dawa. Tena mnikome. Haya, mama leo umejionea mwenyewe. Umemwona mke wa mwanao huyo? Mambo ni magumu, mambo sio rahisi hivyo. Yaani huyu, Yaani kufanya hivyo unavyotaka ni ngumu sana mama. Huyu ni mjanja. Kashatuzidi akili, tukubali kashatuzidi akili mama. Aha. Hawezi kumzalia mwanangu na hawezi kamwe kuendelea kukaa humu ndani. Tiketi yake ya kukaa huku ndani ina expire. Simtaki. Kwa hiyo sasa mama, utafanyeje? Maana mimi naona siku za kuendelea kukaa mjini zinaisha. Mume wangu ananipigia simu kila siku nirudi nyumbani. Mimi sitaendelea kukaa hapa tena. Kwa hiyo mimi bado kidogo niondoke zangu. Una mpango gani? Mpango wa kufanya siwezi nikauongelea hapa. Lakini mpango upo. Yaani mama, mwaka huu tumepatikana. Yaani huyu wifi na alivyo na kiburi. Mimi Mimi nilijua kuanzia mwanzo. Sema kaka kang'ang'ania kumuoa, lakini yaani huyu ana kiburi afu anadharau sana. Yaani leo yeye anajifanya kwamba hajui miti shamba. Yaani mama mtu unayedili naye mama, yaani mgumu sana. Na anawezekana mchawi huyu. We ngoja tu, mimi nitakuja na plani. Haizi akanishinda huyu. Wifi, na shida na wewe. Naomba ukanisafishie chumbani kwangu. Ke? Wifi, nikakusafishia chumbani kwako? Kwani una mikono? Ni mikono ninayo, lakini wifi, sijui tu ulikuwapo chumbani kwangu wewe unadai kwamba unataka kunisafishia, sijui tupatane, kwani imekuwaje? Sasa leo naomba ukanisafishie chumbani kwangu. Wewe unaazimu nini wewe? Tena unanijia juu juu eti nikakusafishia chumbani kwako. He? Umetumwa eh? Siji na sisafishi. Utanifanya? Nilijua tu. Ha. Upendo ulikuwa wa kinafiki. Oh, wifi tupatane, wifi tupatane. Ha, ulikuwa unataka nini kutoka kwangu? Una haya. Bwana we, kwenda.